Yes, mambo vipi? I hope you good na karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na nipo hapa kwa ajili ya kukuupdate na kukupa matukio yote ya habari za kiburudani pale tu ambapo zinatokea. Na leo hii tunaruka na story ambayo ameiachia mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unahusisha juu ya ukimya wa mtu mzima Rich Mavoko kwenye game ya Bongo Flava, ukimya wake kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Sasa wote tunajua kwamba sasa hivi Rich Mavoko amekuwa kimya, haonekani kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter na Instagram, haonekani kwenye zile shughuli za wasanii wenzake zinapotokea kujitokeza na nini, jambo ambalo limetia ukimya kidogo. Na kwa kuthibitisha hilo, Rich Mavoko mara ya mwisho ameposti picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram ilikuwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2020, yani ile siku ya kukaribisha mwaka mpya ndio ilikuwa siku ya mwisho Mavoko yeye kuposti picha katika mtandao huo wa Instagram. Sasa maswali yakawa mengi sana. Oh, Mavoko yuko wapi? Mavoko anafanya nini? Mbona amekuwa kimya kwenye game kwa muda mrefu, atoi ngoma kali? Ila leo Harmonize muda mchache uliopita kupitia akaunti yake hiyo mtandao wa kijamii wa Instagram amemposti Rich Mavoko, alafu akawa ameandika na nukuu: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hawa wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu na malalamiko ya wazazi wake, hasa mama yake mzazi ambaye ndiye roho yake, ashajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atambe kifua mbele na hata kama kuandika mtandaoni kwa furaha. Mavoko kapotea, muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake. Kaka Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea kwa Mungu akufanyie wepesi. Let's go brother Rich Mavoko, mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhan Karim. Sasa huu ni ujumbe tu ambao ameuachia mtu mzima Harmonize kwenda kwa Rich Mavoko kuhusiana na ukimya wake kukaa kwenye game kwa muda mrefu bila kuachia kazi, haonekani kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Na kama una comment yoyote kuhusiana na hii unaweza kaiachia hapo chini, alafu sisi tutakuja tutapita nayo. Mimi naitwa Shineda himself, I'm out kwa sasa, na hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaTV.